Maandalizi yote ya muhimu yameshafanyika, ikiwemo mitihani yote imeshapokelewa. Tutakuwa na watahiniwa wapatao 51,138 kwa mchanganuo ufuatao. Wavulana wapo 24,937 na wasichana wapo 26,201. Sasa hawa ndio watahiniwa ambao wameandikishwa kufanya mtihani na wamepata sifa stahiki za kuwa watahiniwa. Hapa hapa nitumie wasaa huu kutoa wito kwa wazazi, kwa walimu na wote wadau wa elimu wahakikishe kila mwanafunzi ambaye ameandikishwa kufanya mtihani anafika kesho saa 1 shuleni na kuingia kwenye chumba cha mtihani na kufanya, kwa sababu elimu ya msingi ni elimu ya lazima kwa kila mwanafunzi wetu wa Tanzania. Kwa wanafunzi wote wa 51,138, wanafunzi 9,095 hawa watafanya mtihani wa mfumo wa Kiingereza maarufu kama tunavyosema English medium. Kwa hiyo hizo ndizo takwimu za watahiniwa. Katika mkoa wetu wa Arusha, jumla ya shule 801. Hizi shule 801 ndio vituo vya mitihani. Kwa hiyo kutakuwa na vituo vya mitihani kwa mkoa wetu 801 ambavyo ndio vitakuwa vya mtihani. Na kati ya hivyo 801, vituo 20 shule zao ndo zinafanya mtihani wa darasa la saba kwa mara ya kwanza mwaka huu. Kwa hiyo tunao hao. Kwa hiyo tutakuwa na wasimamizi wakuu wapatao 801, tutakuwa na wasimamizi wa mkondo wapatao 2320, kwa maana kwamba tuna mikondo ipatao 2320, kwamba kila mkondo mmoja utakuwa na msimamizi mmoja. Kwa hiyo tutakuwa na mikondo hiyo niliyokuwa nimesema 2320. Kwa hiyo tukishaziona takwimu hizi, nisichelee kusema hapa, kati ya watahiniwa humu baadhi ni wale wa mahitaji maalum, labda ambao wana uoni hafifu usioridhisha, hawezi kufanya mtihani wa kawaida. Kuna wengine hawaoni moja kwa moja, kuna wengine hawawezi kuandika kwa mikono yao. Lakini niseme serikali kupitia Baraza la Mitihani la Tanzania limeandaa mazingira yote rafiki kwa kila mtu kufanya mtihani kutokana na mahitaji yake. Kwa kila mmoja kwa jinsi na mahitaji yake yalivyo, ataletewa mtihani sawa na mahitaji yake. Kwa hiyo pia tulipongeze Baraza la Mitihani kwa kufanya hayo yaliyoyafanya. Umma wetu wa mkoa wa Arusha uelewe kwamba mtihani wa safari hii una mabadiliko kidogo. Wanafunzi watatakiwa waende wakakokotoe kazi, tofauti na ile mara ya kwanza walikuwa wanasiliba kwenye majibu. Lakini safari hii ni lazima mwanafunzi awe anajua kitu, afanye kazi, aonyeshe umahiri wake kwamba kwa miaka 7 niliyokaa nimeweza kufanya kazi hii na hii na hii. Kwa hiyo kama ni hesabu azikokotoe, asiende tu kubandika jibu bila kama ilivyokuwa zamani kwa ajili ya kusiliba, au kama ni science aende kubandika tu ABC. No, lazima kutakuwa na sehemu ya kuweza kuonyeshea kwamba hapa nimeweza kufanya kazi hii, kwa matokeo yake nimeenda kupata jibu hili au jibu lile. Kwa hiyo haya nimeona pia nimeseme kwa sababu ni maboresho na ni mabadiliko ambayo yameweza kutokea.